Asante sana baba.
Naam.
Na mnaendeleaje hapa?
Hapa sisi wazima kama unavyoniona.
Ndio. Sawa sawa. Nikitazama yaani mzee Kajembe, wewe kweli wewe Kajembe kweli. Yaani miogo mwaka huu imekubali.
Da, kama unavyonijua mkwe wako. Mimi nikikaa sehemu bila ya Kajembe, hapana, mambo hayaendi kabisa.
Na ndio maana walikupatia sana wakakuita mzee Kajembe bwana.
Kabisa kukosea.
Asante sana. Ila mnaendeleaje hapa baba?
Sisi wazima bana.
Ndio, ndio.
Karibu sana.
Asante. Huu mguu baba.
Naam.
Umekuja hapa, umefika hapa.
Naam.
Nilikuwa na ujumbe kidogo.
Sasa.
Ila ni kwa heri kabisa. Ehe. Unajua mwanao huyu Shadia.
Mwanangu huyu Shadia.
Ehe, Shadia wako huyu. Baba, kuna kijana mmoja alikuja pale nyumbani. Sasa wakati wamekuja, wewe wao na Shadia wakawa wameongea, ni kijana huyo wa kiume. Wakawa wameongea, nikajaribu kumuuliza Shadia, wewe na huyu kijana mmekubaliana? Yaani huyo kijana anataka kuleta posa. Sasa mimi nikamwambia mimi huyu ni shemeji yangu, ila ana baba yake. Ngoja niende kwa baba nikaongee naye nisikilize baba yangu atasemaje.
Mkwe wangu.
Ndio baba.
Yaani umenifanya, yani moyo wangu hapa ulipo umekuwa na furaha isiyokuwa na mfano.
Ndio.
Unajua mkwe wangu?
Ndio baba.
Binti unapomlea akakua akapata mwenza, halafu akaja kumtambulisha, hilo ni jambo la kushukuru Mungu sana.
Ni kweli.
Kwa hiyo hilo jambo ulioniletea ni jambo, yani nimekuwa na furaha ambayo haina mfano. Kwa hivyo kama kapata mtu inabidi aharakishwe kabisa kuozeshwa.
Mimi nikasema kwa sababu ngoja niende nikafate taratibu na tumpe taarifa baba yetu.
Sasa
Na wewe kama umelipokea kwa ukubwa kiasi hiki, mimi ninashukuru sana.
sasa.
Ninashukuru sana kwamba sasa utaratibu nimeupata na unielekeze masuala mengine tukawa anzaje anzaje ili tuweke sawa.
Aha. Sawa kabisa. Mkwe,
Naam.
yule binti umemlea wewe mpaka kafikia pale, kapata mwenza kama kuja kukutambulisha wewe. Kwa hivyo wewe ni katika familia yangu.
Sawa sawa.
Yaani mzee Kajembe ndio wewe, viatu vyangu mimi uvivae wewe.
Sawa.
Kwa hiyo kwenye hilo lilonifikishia, ninakuruhusu kasimamie kila kitu kiende sawa kabisa.
Ninashukuru baba yangu. Nashukuru sana.
Sawa kabisa. Sawa kabisa.
Nashukuru sana baba.
Sawa sawa.
Na ndio maana nakufurahia baba yangu.
Naam.
Nashukuru sana kwa taratibu hii.
Naam.
Basi sisi tutaenda kuandaa na taratibu ya mahali, kila kitu tutaweka sawa, alafu tutakushirikisha uweze kufika hata kwenye sherehe sasa.
Sawa kabisa. Sawa mkwe wangu. Yaani hapo umeniheshimisha mzee Kajembe. Nitapita nikiwa natamba sasa mabinti zangu wale.
Hakuna hata muuni hata mmoja. Wote wamepata watu.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Hiyo ni heshima.
Ni kweli bwana.
Sawa sawa.
Lakini mambo mengine yanakwendaje?
Hapa mkwe wangu sisi tunaendelea vizuri kama unavyotuona.
Ndio.
Na hapa ni bora ulivyokuja hata leo. Manake nilikuwa nataka kupanda kwenye eneo langu la mananasi kwenda kuangalia angalia. Ni vyema na pale tukapitia ukaangalia jinsi ninavyofafaa.
Ah. Sawa.
Si unajua tena mambo.
Mzee Kajembe.
Ni vyema twende tukaangalie kabisa.
Sawa, haya.
Twende.
Hivi nyinyi mmesikia habari za Balola?
Baba Lola? Baba Lola nani tena mimi ambaye nisiyemjua?
Oh, mara azai. Oh, mara eti mgumba. Ha, mara kakata utumbo mnene. Ha, sasa hivi ananyonyesha, nyie hamshtuki.
Hebu nyooka mama, nyooka, acha kona kona.
Sasa hivi analea.
Nani anayenyonyesha jamani?
Nani vipi tunaongelea Wema Sepetu mwenye shepu yake mjini, mtoto namba 8.
Hey. Hiyo mimba kaitolea wapi kwanza?
Amefanyaje?
Kaitolea wapi? Whozu wana mchezo. Diamond kashindwa kuweka. Baba, Whozu sasa. Kimoja tu imo. Washtuki.
Hivi Wema abebe mimba tusiione? Angepita kuanzia anapokaa njia nzima, angepita anaitangaza hiyo mimba, angepita anaitangaza.
Ngojeni kwanza.
Mimba gani ambayo mimi sijui?
Hapo
Msikie na huyu naye si mkubwa unayo lakini utambi nayo.
chakula mie jamani sitaki kucheka.
Kazana ozu.
Kwanza mbona tuchekesha kwanza? Yaani wewe Wema, kuanzia lini Wema akawa na mimba?
Sasa subiri na wewe.
Wema, yani sikia, Wema kwanza cha kwanza mgumba, yani kwa cha kwanza kabisa mgumba. Tangia lini mgumba yani akapata mimba?
Yaani kwanza
Aya, hiyo mimba katoa wapi kwanza? Au kaendea kwa mganga?
Wewe sasa. Wewe naye sisi mkubwa unayo.
Kwanza mambo ya AI. Yani inakuja kujaje kwanza mtoto wa Whozu? Kwanza mimi mara mwisho kuingia TikTok. Sasa sio mara mwisho, jana nimeingia zangu TikTok nimemkuta Wema anajirusha na mwanaume mwingine, unamuongelea Whozu.
hapo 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 hapo, shoga yangu, hata mimi hiyo nimeiona.
Sasa hivi vichwa uchwa viwili vimekutana. Sasa mimi ninachokuambia ni cha ukweli. Kama vipi simu si unayo? Bando unalo na unatamba nalo. Tafuta dada.
Tu hapo
Tusiandikie mate na wino upo. Nina bando. Ngoja nicheke.
hapo ndo umeongea.
Namuuliza AI, maana yeye ndo anatoaga majibu mazuri. Ngoja nimuulize AI.
Angalia vijuso chapu, vitu kama hivyo vya moto moto visipoe.
Ngoja nimuulize. Ngoja nimuulize jamani, tusiandikie mate na wino upo.
Tunasubiri.
Jamani. Jamani. Yaani na hali hii ilivyo ngumu hapa kijijini, mtu unapata nguvu ya kuweka maharage unayaacha jikoni. We Chimono! Chimono! Chimono!
Karibu. Maharage yangu yameungua. Ona sasa. Nilimwambia lakini akawa mbishi.
Ulimwambia nani? Na mbona umesweti hivyo shoga yangu? Na hapa kijijini tunajua baridi ni kali, linapita mpaka kwenye mifupa.
Apate mimba Wema kwa jinsi alivyokuwa anaihangaikia, apate mimba kimya kimya tu. Mimi sitaki kuamini.
Tafuta alafu ona nyuso zenu nitakavyowashuka.
Zishuke wapi? Mimi nina 5,000 hapa naweka tuone.
Yeye naye mnaniaibisha maifi zangu nyinyi.
Mimi na 20,000 nasema.
Simu mnazo, afu hamtambi nazo. Che.
Ngoja kwanza.
Ikipatikana nitaweka.
Fatuma, ngoja kwanza.
Kuna nini tena? Tisha.
Jamani dunia ina mambo.
Kuna nini tena?
Nilisema nini?
Ngoja kwanza nikusomee.
Nilisema.
Msanii huyu, mwigizaji, sijui ni msanii Wema Sepetu amejifungua mtoto wa kiume tarehe 12 mwezi wa 7.
Acha nicheke. Kichwa kwa kinabishisha hapo ni?
Ama kweli ukistajabia Musa utaona Firauni.
Na bado.
Mimi anacheka mwenzenu.
Bado. Sasa je.
Jiangalie mwenyewe, aibu naona mie.
Angalieni. Haya. Mlivyokuwa mnabishana hapa.
Haya basi tuseme umeshinda. Umeshinda. Haya tunataka tujue na mwenzetu wewe unatuletea mtoto lini? Maana mwenzako mimi nataka kuitwa shangazi.
Mwaka wangapi huyu? Yani kuanzia uje hapo kwa kakaangu sioni kichefuchefu cha bahati mbaya wala mimba iliyotoka kwa bahati mbaya. Shida ni nini mwenzetu? Kwanza unajaza cheo cha kakaangu tu, mwangalie ulivyokondeana na roho mbaya. Una hata aibu? Tuleteage si mtoto. Kama mgumba tuambie kabisa, tukutoe aje wifi mwingine. Maana sisi tunataka watoto kwa taifa. Kwa mamangu anataka mjukuu, upo hapo.
Na sweti? Unaongelea kuhusu haya maji?
Hilo jasho. Kwanza shemu yupo. Ndo maana.
Ndo maana ni? Hebu acha kuwaza ujinga.
Basi mngepika mkala ndo mkala tena.
Nilimwambia lakini akawa mbishi.
Habari?
Ajo jambo shem, shikamoo.
Marhaba, jambo.
Jambo.
Mbona mmesimama wima vipi?
Maharage yameungua, nawaza nipike nini usiku.
Yameungua?
Yameungua.
Haya sawa. Hivi ndoo ya bafuni iko wapi?
Bafuni uko angalia.
Ni kweli kila ndoa ina msalaba wake,
Ngoja nitoke huko. Huu mlango nao huu. Ndoo nayo hii hapa.
lakini huu wa kwangu umekuwa mzito.
Sasa hapa inabidi tu kachukue bakuli nikakupe mboga. Haya yashaungua, inabidi au kayamwage tuende tukakupe mboga, maana sasa hivi muda umeisha.
Mwanaume kuwa shababi si tatizo,
Haya.
Ila mambo mengine mnajiendekeza.
lakini wangu amepitiliza mipaka.
Basi ngoja nikachukue bakuli.
Asinione tu mbele yake, anasema mke wangu njoo, hata kama ninauma au napika jikoni.
Labda kinachomkondesha ni hiyo ishu ya yeye kutokupata mtoto.
Eti kitu kinachomkondesha. Anakonda kwa roho mbaya yake mwenyewe. Anakondeshwa na nini ukasio roho mbaya? Mtoto ana roho mbaya huyu. Yaani ndio maana sisi tu kwenda kwake pale. Naonaga tu anaga mtihani, ndio maana tu yeye anajiletaga hapa kwetu. Kwanza unajaza choo cha kakaangu, yani ungejua alivyokuwa anakuchukia wewe mwanamke wewe. Yaani hujui tu. Yaani natamani hata leo tu kakaangu akuache. Na ngoja. Yaani usipopata mtoto dada, andaa mizigo yako uondoke kwenu, maana mwaka wangapi dada una mtoto wewe? Eh? Kakaangu kila siku anaita gari pale kuja choo kimeziba, gari linakuja kuna nini kutoa takataka zako pale. Tena nahisi tena ni anakula huyu. Yaani nitahakikisha
Mwajuma.
Ila bado
Mwajuma.
nini?
naitumainia fimbo yako ya haki.
Hivi kuna mtu hapendi kupata mtoto jamani?
Yeye ndo atakuwa mtu wa kwanza.
Mwajuma.
Mwajuma nini? Hem niache jamani, mimi nitoe dukuduku langu la moyoni.
Mwajuma.
Hapana. Anaongelea wenzake, mbona hana mtoto? Yeye mbona hana mtoto? Eh? Dada, yani utachagua upate mtoto uendelee kuishi kwetu au ukose mtoto urudi kwenu Sigimbi. Upo hapo? Upo?
Kama kondoo mbele ya
Mwanamke wewe jamani.
Najua mwenyewe mwanamke, lakini wenzako mimi kizazi ninacho.
ng'ombe,
Haya.
Ndio nakwambia. Au ukatoa sana mimba kwenye usichana wake, eh?
ndivyo wanavyojeruhi moyo wangu.
Umetoa mimba sana kwenye usichana wako, eh? Anaonekana alikuwa, yani huyu alikuwa kicheche huyu. Yaani nangoja, yani huyo kaka yangu huyo.
Kama kutafuna kaa la moto,
Yaani nitahakikisha unaachika yani. Yaani ukishaachika, yani kama una mtoto, nitahakikisha mpaka unaachika.
ndivyo inavyoniumiza ndoa yangu.
Yaani kidogo roho yangu itulie.
Wakati wa Mungu ni wakati
Nataka kuitwa shangazi
Hata nikitoa
sahihi, mdogo wangu.
jamani.
Mdogo wangu Mwajuma, nakwambia
machozi ya damu,
Unaniambia nini?
hakuna mtu ambaye hapendi kuzaa.
hakuna anayehisi maumivu
Hiyo yote ni mipango ya Mungu.
Amekuja hapa na miaka mingapi?
yangu.
Kwa hiyo wakati wa Mungu tu ulikuwa bado hujafika au? Yaani mimi sitakusikia chochote. Utachagua mawili. Uzae uendelee kukaa kwetu au usizae rudi kwenu.
Mawifi zangu ni miiba kwangu, wanazidi kukichoma kidonda changu, wananiumiza huku wakicheka, wamegeuka kwa msalaba wangu. Msalaba wa ndoa yangu naubeba kimya kimya, msalaba wa ndoa yangu naubeba kimya kimya,
Ndio anaenda. Mwenzake niacha, hanirushi roho. Yaani ndio kwanza nimezidi.
Umezidi, unamsema sana jamani.
naubeba kimya kimya.
Afu na wewe kwanza nikuulize. Kwa hiyo unamtetea yule au la kwenu moja nyie?
Anadaiwa shoga yangu.
La kwenu moja nyie.
Ananidai.
Mama, nami pia ni mwana.
Sasa Bwana Shafii, usije kuwa ndugu yangu labda ukipitia magumu, ukipitia matatizo. Unajua kwenye ndoa nako kuna siri kubwa. Ukapitia mambo ambayo mengine yanakuzonga, kichwa chako kikao kina mambo mengi, mambo magumu ambayo huwezi. Njoo wa kwanza niwe mimi. Njoo.
Au niite mimi nitakuja mjini ili mimi nikae na wewe tushauriane. Usije kuwa unapitia jambo gumu, unateseka, ukatumia nguvu kubwa, mwisho wa siku ukatumia mpaka akili yenyewe ikachoka. Njoo tuelezane, njoo tuongee, njoo tushauriane.
Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu.
Niambie mke wangu.
Kulikoni? Yaani wewe nimekutafuta huko nyumba nzima. Wewe umetoka huko jamani, umekuja kujisweka huko kweli mume wangu, afu unaonekana na mawazo. Nini shida?
Mke wangu, nawaza haya yote ya tunayoyapitia. Mimi naona tu ni bora tungemshirikisha kaka Mbidu.
Nini? Kumshirikisha nani?
Kaka Mbidu.
Yaani kabisa. Yaani sisi tukamshirikisha Shembidu. Hapana mume wangu, hapana. Yaani Shembidu ninavyomheshimu mimi kama mzazi wangu, kanilea yule jamani. Alafu tukamshirikishe mambo haya kweli mume wangu? Hapana. Hapana. Yaani hapana kabisa, hapana. Yaani mbona unafika mbali mume wangu? Wewe unataka kuvuka mipaka sasa. Kama mambo yenyewe ndo haya, bora tu yaishi hapa hapa.
Sasa mke wangu, yule ni kama mzazi wetu. Tusipomshirikisha hili, akija kuelewa tujamshirikisha, unadhani atajisikiaje?
Jamani, nimesema sitaki. Sitaki mume wangu nielewe, sitaki. Ah.
Uluombi.
Abe.
Hivi unajua nimemkumbuka sana mdogo wangu. Itabidi nifanye mpango niende mjini kumuona.
Ndugu yangu ulivyosema mdogo wako nikamkumbuka mdogo wangu Juma. Hivi unaweza kuamini mdogo wangu Juma mpaka leo ana ndoto za kumuoa mdogo wako?
Mdogo wangu ana miaka mingapi kwenye ndoa yake?
Ndio jiulize.
Huyo mdogo wako itakuwa anaota ndoto za mchana kwa kweli. Yaani anaota sio siri.
Wewe acha tu ndugu yangu. Hivi naomba kuuliza. Hivi mdogo wako na mme wake wana shida gani? Maana shemeji yule anafika kampokea shemeji jamani.
Ngoja nikampokee mume wangu.
Watu na wamezao jamani, mambo lele lele.
Ah, chimono wangu huyo.
Karibu mume wangu.
Ah, asante sana.
Naona leo umeniletea mahindi.
Ah, mahindi yenyewe machache, mvua imenibamiza vibaya mno. Ah, hamjambo hapo?
Ajambo shem, shikamoo.
Marahaba, salama.
Naona mvua imekutwanga kweli kweli.
Ah, imenibamiza vibaya mno.
Sasa mume wangu usikae chini usifanye chochote, nikakuandalie maji uoge upumzike.
Ah, ndio maana nakupenda Chimondo wangu. Sasa unajua mvua imenigonga vibaya mno.
Pole mume wangu.
Ah, ni majukumu. Sasa niambie kitu kimoja. Huku tumboni kama kuna Brazil na Arsenal walikuwa wanacheza, yaani njaa inauma vibaya mno. Jikoni umefanya mambo?
Kila kitu kipo sawa.
Ah,
Kweli, yani vile vidagaa, majani ya boga kidogo nini vile stilosi utakavyo mume wangu vipo.
wewe. Ah, sasa basi acha mimi nikanyonye maisha. Sawa? Sasa wewe nenda kaendelee basi na mwenzio pale.